Karibu Mwanza, jiji la miamba kama ambavyo wengine huita The Rock City. Hii ni kutokana na asili yake ya kuzungukwa na miamba ya kuvutia. Katika eneo hili la Ghana, jirani na barabara hii ya Makongoro ambayo inaelekea uwanja wa ndege wa Mwanza, kuna jengo hili la kitega uchumi liitwalo Rock City Mall. Hii ni fursa nyingine kwa jiji la Mwanza. Katika jengo hili shughuli mbalimbali za kiuchumi zinafanyika hapa. Leo na kusogezea mgahawa mpya uitwao Sato Sangara ambao hakika umevutia wengi kwa muda mfupi. Hii ni BMG Online TV, ambatana nami, naitwa JB Pazo. Leo nataka nikukutanishe na washikaji ambao wameanzisha uwekezaji mzuri wa kuigwa na wa kuvutiwa, Sato Sangara. Tutazungumza na mmoja wa vijana ambao wako hapa, halafu watatuambia idea ilikujaje, huduma gani zinapatikana hapa, na kukutanisha kwa mara nyingine na mshikaji anaitwa Bari. Ataji introduce mwenyewe kwa urefu zaidi, halafu tutazungumza naye kwa kina zaidi.
Asante sana, naitwa Bari Nyororo au Baraka Nyororo, ni director Sato Sangara Restaurant. Tuko hapa Sato Sangara Restaurant kama GB Pazo alivyosema. Concept kubwa ya Sato Sangara Restaurant imeanza 3-4 years ago na lengo ilikuwa ni kuanzisha restaurant ambayo ita provide aina ya chakula ambacho sisi kama watu wa kanda ya Ziwa tunaweza kujivunia. Na concept ikatoka wapi? Ikaja kwamba moja ya products kubwa ambazo ziko Ziwa Victoria ni pamoja na Sato na Sangara. Kukija hapa apart from Sato Sangara na sisi kuitwa Sato Sangara Restaurant, tunafanya mapishi mengine. We have different recipes kama today pia na kuku, utapata dagaa, utapata mbuzi, ng'ombe, tunafanya mapishi yote hayo. Yes, sasa leo niwape tour kidogo ya sehemu ya Sato Sangara Restaurant ambayo itakuwa ni lounge yetu upande wa chakula, lakini pia tuna vitu vingi ambavyo bado hatujafungua rasmi kwa sababu tuna VIP lounge ambayo leo hamtapata bahati ya kuiona, but in few days mtaiona. Tuanzie wapi, my brother?
Okay, tuanzie hapa nje. Mtu akifika hapa Sato Sangara, hii mapokezi tu anayoiona hapa, mandhari anayoiona hapa, nini ambacho kinapatikana hapa na ni kwa siku gani?
Hii ni sehemu ya nje, mara nyingi watu tunaitumia wakati tunakuwa na events kubwa na mostly ni holidays. Hii ni stage yetu ambayo watu tunaitumia mara kwa mara, na hii ni sehemu ya nje kuanzia saa 10 jioni, jua linapokuwa limepungua, basi watu wanakaa nje, wanafurahia kukaa nje kwa sababu ya hewa, you understand, lakini distance kati ya meza moja na meza nyingine inakuwa ni kubwa zaidi, kwa hiyo watu wanaweza kuwa na muda wa kuongea. Na moja ya vitu vikubwa sana kwa sisi kama Sato Sangara ni tunaamini sana katika utulivu na tunakata zaidi familia. Kwa ukija hapa wewe na familia, mama, baba, mtoto, mazingira yetu sisi ni rafiki zaidi kwa ajili ya familia, lakini watu wanaokuja hapa kwa ajili ya biashara wanapata muda mzuri wa kukaa na kutulia, kwa sababu hatuna mziki mkubwa sana wa kukera. Unasikiza mziki wa taratibu, lakini ukiangalia staff wetu they are very very well trained kwa ajili ya kupa wewe service, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunajivunia, lakini tunahakikisha kabisa kila anayekuja hapa anapata huduma ambayo inastahili.
Okay, tuingie ndani.
Yeah.
Kama ndani kutakuwa na muziki sana, unaweza ukashikilia mic hiyo.
All right. Mziki wetu kama nilivyosema, mziki wetu ni very chilled na hii ndio entrance yetu hapa ya Sato Sangara, na ukiangalia around kunaona familia, hawa ni staff.
Okay.
Yes, hii ni entrance yetu na ukiangalia, kwa hiyo ni sehemu ya lounge na hapa ni juice bar. Karibu
Ili nikachukue.
kijana, mambo vipi? Fresh. Hii ni juice bar yetu. Kwa ukija hapa unaweza ukapata juices tofauti tofauti. Dada, hebu tuambie una juice gani unaweza kutengenezea kutoka kwako hapa?
Hapa natengeneza juisi ya tende, natengeneza tende juice, natengeneza mango passion, natengeneza milkshake, natengeneza avocado na smoothie aina zote, na smoothie ya banana smoothie, pia na avocado passion smoothie, nina mango plain smoothie, alafu pia natengeneza pineapple plain, pineapple passion na aina nyingi ya juisi of course zinapatikana mahali hapa.
Unaweza Asante. Kwa hiyo ni part yetu ya hii ni juice bar. Hapa tuna, let me take you to our main counter. My brother, fresh.
Kwenye group la
This is our main counter hapa. My brother, mambo vipi?
Safi, habari.
Hapa unafanya cocktails gani na gani na cocktails gani zinanyweka sana?
Hapa kuna Long Island, kuna mojito, kuna pina colada na cocktail ambazo zinaenda sana ni Long Island, Virgin Mojito ambayo ni mocktail na mojito ambayo ni mocktail. Ndio zinaenda sana.
Sawa. This is our main counter na kama unavyoona round pale ni ukiwa na familia zilivyokaa. Hayo ndio sehemu ya watu ambao sisi tuna host zaidi. Yes. Hii ni nitakabidhi sasa mtu mwingine ambaye atakupitisha kwenye buffet yetu.
Okay.
Lakini nitakupeleka jikoni. Karibu.
Mtazamaji, kama ambavyo umejionea, Bari amejaribu kutupitisha kwa huku ndani na tumeweza kujionea mandhari jinsi ilivyo, eneo tulivu. So mara nyingi Bari, huku ndani aina gani ya wateja wanapenda kukaa huku?
Kwa ndani ni wateja aina yote, familia, lakini travelers, sisi tuna host zaidi travelers. Watu wengi wakifika Mwanza sehemu ya kwanza wakitaka kupata chakula, always wanakuja Sato Sangara Restaurant kwa sababu tumewatengenezea mazingira mazuri ya kufika hapa. You understand? Na kama unavyojua kwa nini tuna attract sana travelers, mostly watu wanaoingia Mwanza wageni ni kwa sababu sisi tunafanya fast food. Yani kama muda wetu wa kawaida ni dakika 30, 15 mpaka 30 umepata chakula. Only pale tunapokuwa very very busy ndio tunaweza tukashoot mpaka 45 minutes, eh. Lakini families ndio aina ya wateja pia sisi tunawapata, wafanyakazi, wafanyabiashara, wajasiriamali. Hii ni clientele base yetu ambayo sisi tuko nayo hapa kila siku. Yes.
Watu wengi wakisikia Rock City Mall wanafikiria kuhusiana na gharama na vitu vingine kama hivyo, wakiangalia uwekezaji kama huu. Kwenu hapa ikoje affordability ya chakula, vinywaji na masuala mengine?
Swali zuri sana. Unajua watu wengi wana, can you imagine kwanza soda sisi hapa tunauza 1000, yani bei sawa na mtaani. You understand? Soda 1000. Sisi tunauza maji madogo 1000. Wakati ukiangalia sehemu nyingine ambazo wana mfumo kama wa kwetu, soda wanauza 2000, maji wanauza 4000. Can you imagine? So concept yetu kubwa hapa ilikuwa ni kuprovide service. Hiyo ndio ilikuwa concept ya kwanza, kwamba tuhakikishe tu provide service, lakini bei iwe very very reasonable. Na ndio maana kwa mtu yote ambaye hajawahi kufika hapa asiogope kuja hapa. Hapa kuna chakula mpaka cha 2000. You understand? Chips kavu 2000, chips mayai 3000. Wali marage, unajua unaweza kula buffet. Tuna chakula cha mchana cha haraka haraka pale ambacho ukija kwa mfanyakazi yoyote unaweza kula kuanzia 5000, you understand? Nyama choma 7000. So bei yetu ni very very reasonable. Na kwa nini sisi tunasema lazima tu provide, ni bora tuhudumie watu wengi, tuwape chakula kizuri na kila mmoja apate nafasi ya kuenjoy kile ambacho tunakifanya kuliko kukaa muda mrefu na watu wachache ambao huwezi ku survive, you understand? Kwa sisi tunajitahidi sana kuhakikisha bei imekuwa reasonable, lakini chakula kimekuwa bora zaidi. Yes.
Okay. So tumeona sasa hivi Bari kuna Sato Sangara, kuna Biz B, yeah, Biz B campsite ile, alafu ile ya pembeni pale inaitwaje?
Busy Bee, yes. Chicken Run Bar and Grill.
Chicken Run Bar, yeah. Tuzungumzie uwekezaji, mazingira ya uwekezaji Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Wewe ni kijana, una Chicken Runs Bar pale Capri Point, una Biz B campsite pale, alafu sasa kuna hii Sato Sangara. Kama kijana, mazingira ya uwekezaji, kuhamasisha vijana kama wewe kufanya uwekezaji namna hii. Yeah.
Mimi niseme tu kuna opportunities nyingi sana kwenye mostly kwa Mwanza, na opportunities ziko kwenye hospitality industry, na kila kitu ni process. Unajua kila kitu, sisi kama vijana ni muhimu tu kufanya kazi kwa bidii, kuutilize opportunities ambazo tunazipata. Mimi nimekuwa kwenye industry kwa muda mrefu na nimekuwa nikikua polepole every day, lakini kuna opportunities nyingi sana ambazo zimetokea katikati na zikitokea tunazigrab, you understand. Na I've been working with a great team. Kwa hiyo tuna team ya watu ambao nafanya nao kazi, kwa team ya directors kama hapa Sato Sangara, lakini ukiangalia sehemu zote ambazo mimi nimekuwa, sehemu ambazo tumeanza kufanya biashara, ilikuwa ni kupata opportunity tunaitumia, na Mwanza is still a virgin place, opportunities ni nyingi sana, ni wewe tu kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukazikamata. Kwa hiyo tutumie opportunities vizuri, tukipata opportunities tusiziache, na the only thing sasa unaweza ukazipata pia hizo opportunity ukazitumia ni kama wanasema bahati inamfuata mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, you understand? Kwa hiyo unafanya kazi kwa bidii, wewe ni mwaminifu, you pray to God, nafasi ikija ukitumia vizuri, Mungu anakubariki, off you go, you understand? Kwa hiyo Watu wanapata bahati sana, hawazitumii vizuri kwa sababu pengine sio waaminifu, pengine ni wavivu, sio hard workers, pengine sio wavumilivu, pengine sio persistence. You understand? Unafanya leo vizuri, kesho hutaki kufanya vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana, hiyo ni kama package ya wewe kufanikiwa na kuwa mzuri. Kwa hiyo yeah, opportunities ni nyingi, tupite nazo kama vijana. Yes.
Sawa, tusikie mara ya mwisho sasa ukimalizia, mnapatikanaje kwenye social media, kama kuna na contact labda kwa ajili ya wanaotaka kuweka oda ya chakula, vinywaji na huduma mbalimbali.
Social media hapa tunapatikana kama Sato Sangara, neno moja Sato Sangara, alafu na underscore restaurant. You understand? Kwa hiyo tunapatikana kwenye social media zote, ukiingia Instagram, Facebook, X, tupo kule, na with my other pages kama Busy Bee Cabins na Chicken Run Bar pia tunapatikana kwenye social medias. Also tuna ukitaka kwa watu wanaopenda kufanya platters hapa, zile groups ambazo zinakuja hapa kwa ajili ya sherehe, birthday parties, engagements, unajua na vitu vingine kama hivyo, unaweza ukafanya reservation. Basic number ipo kwenye page yetu ya Instagram, na lakini pia unaweza kutupata sisi kwa 0757 345 921. From that number ukitafuta unatupata. Karibu sana Sato Sangara Restaurant, fresh kabisa.
Sawa, maswali ni mengi lakini swali la kizushi. Wanasema watu wa Mwanza hawapendi sana burudani. Ni kweli kwamba wateja wengi mnaowapata ni nje ya Mwanza? Tunafahamu kwamba Mwanza ni jiji la pili Tanzania kwa kila kitu, kuanzia idadi ya watu. Hiyo ni fursa tu, yani kuwa na watu wengi ni fursa.
Yeah.
Je, ni kweli kwamba wateja wengi wanatoka nje ya Mwanza ama ni hawa hawa tulionao Mwanza ndio wateja wengi ambao wanakuja sehemu nzuri kama hizi?
Mi niseme tu watu wa Mwanza wameshakuwa, watu wa Mwanza wako exposed sana. Unajua sasa ukishakuwa mji mkubwa wa pili Tanzania, inamaanisha kuna wafanyakazi hapa ambao wametoka nje from different places, they exposed, you understand. Kuna wakazi wako hapa you understand, tamaduni zinabadilika. Sisi tunapata wateja aina zote mbili, wa travelers nje na ndani ya Mwanza. Na hapa tunajua like every Friday, sema kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha mfungo wa Ramadhani, tumekuwa a bit chilled, lakini baada ya mfungo wa Ramadhani every Friday tunakuwa na entertainment hapa, tutakuwa na performance, live performance kutoka kwa Zaria Dosha, lakini tunaenda kuintroduce entertainment nyingine kama karaoke, games nights, unajua tutakuwa na events nje kama sip shop and paint, watu wanapata nafasi ya kuja kusip shop na paint, you understand? Because there's a lot of entertainment ideas ambazo watu wanazifanya hapa na watu wa Mwanza wanazipokea vizuri sana.
Okay. Nikushukuru sana Bali.
Asante sana.
Sawa, mtazamaji, tumetoka kuzungumza na moja kati ya wakurugenzi wa Sato Sangara hapa Rock City Mall. Naitwa GB Pazo na unaitazama BMG Online TV. Sasa Sato Sangara pia mmoja wa wakurugenzi ni Mr. Rama. Mr. Rama ni maarufu sana kwenye media, sio mtu mgeni sana. Rama, vipi?
Safi, mambo poa, nakwaje?
Mambo yanaendaje? Uko fresh?
Bomba.
Sasa tumeambiwa wewe uko vizuri sana, tutembeze kidogo, tutasimama hapo dirishani, tuambie huduma ambazo zinapatikana upande wa jikoni. Mtu akija Sato Sangara kitu gani ambacho anaweza akaobserve hapa, au vipi?
Yeah, karibu.
Okay, twenzetu.
Karibu sana. Huu ndio upande ambao tunasema upande mama wa Sato Sangara, sababu ndio upande uliobeba brandi.
Okay. Ndo Sangara mwenyewe huyo eh?
Huyu anaitwa hii nani? Beki tatu hii.
Okay.
Hii ni beki tatu.
Huyu beki tatu eh.
Hii ni beki tatu.
Okay.
Tunapishi kama 17 hivi.
Mapishi?
Kama 17 hivi. Ambao uliobeba uzio wa Sato Sangara upande wa samaki. Kwa hiyo hii ndio tunasema ndio
Sasa hii tuiweke hapa hivi ili isikusumbue hii. Ehe.
Hii ndio unasema ndio kiwanda. Uzalishaji wote unasikia sifa yote ya Lake Victoria ni Sato Sangara.
Okay.
Na ukiangalia mazao ndio kama hayo.
So aina gani ya vyakula ambayo inapatikana hapa labda?
Tunawapisha aina mbili. Huku ni upande wa barbecue huku, ambao kuna kuku wa kuchoma, samaki wa kuchoma, beef ambao ni mbuzi, hiyo ng'ombe ya kuchoma. Lakini kuna mapishi ambao mama tena huku upande ambao ni haraka, tunasema mfumo wa harakati. Vyakula ambavyo tofauti tofauti ambavyo vina mapishi tofauti ambao unaona kama hivi hapa wanaenda kupata huduma wateja wenyewe. Ile ni makange ya kuku. Hiyo ni kuku wa kuchoma. Hii ni samaki, mapishi yetu ni sato, lakini mapishi yanaitwa beki tatu.
Na sababu ya kuita beki tatu?
Mwetu.
Sababu ya kuita beki tatu.
Samaki ya beki tatu ni pishi, ni uzoefu tu wa creative wa mapishi jinsi yalivyo.
Big Tatu na flavor ya maziwa na nazi. Mcharuko unaganisha asali kidogo, ukwaju kidogo na decoration zingine. Shemeji ina kitunguu cha kuchoma ambayo inasagwa, inakuwa ni decoration nyingine. Changamoto vitunguu ni dry. Kwa hiyo kila variety inakuwa na garnish zake tofauti. Ndio.
Sawa, Rama, nikushukuru sana. Kuna eneo jingine ambalo hatujapita
Ya, hii ni kiwanda labda kama hujapita nani. Tuna buffet ambayo hii ni buffet ambayo sisi tunasema ni fast food. Hii ni fast food. Aina ya Jumatatu mpaka Ijumaa.
na ni kila siku.
Tunakuwa na vyakula ambavyo tofauti tofauti, lakini kwa bei ambayo mteja anachokitaka yeye. Kuanzia shilingi 6,000 mpaka shilingi 10,000. Bei rasmi 6,000 mpaka 10,000. Ukitaka bei zaidi hapo mwenyewe unakuwa unaongeza idadi ya vile vinavyofanya. Na hii tulilenga sana kwa watu ambao wanatoka maofisini. Sababu tuna samaki ambao mzima tunauza samaki shilingi hiyo samaki mzima inakuwa ni bei kidogo, anasema ni shilingi 27,000. Kuna samaki nusu 15,000. Lakini hapa kuna samaki ambao unaweza kupata kwa shilingi 10,000. Kuna kuku unaweza kupata na kwa shilingi 10,000 na cha kampani yake. Kuna ndizi za macharari unaweza kupata, kuna bifu ambayo shilingi 8,000 na kampani yake. Kwa hiyo tulienda ili tuguse sehemu zote. Ndio Jumatatu mpaka Ijumaa.
Hiyo umesema inapatikana kila Jumatatu? Kuna buffet.
Buffet. Ni buffet lakini sema ni fast food ambayo buffet maana yake lazima uchukue variety yote. Lakini fast food ambayo ni chakula unaochagua wewe na bei yake unayopata hiyo hiyo. Tumeona kidogo utofauti wa mazingira ambayo kipimo kibiashara.
Sawa, nikushukuru sana.
Sawa.
Sawa.
Yeah.
Haya, mtazamaji, ni Rama, tumesikia namna ambavyo anatuelezea kwa huduma ambazo zinapatikana hapa. Basi mi niseme asante sana, na ukija Mwanza basi unaweza ukafurahia huduma mbalimbali hapa Sato Sangara. Leo nikasema kwamba tuweze kuimulika Sato Sangara. Kumbuka lengo ni kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji na vijana wengi wanafika hapa kwa ajili ya kuenjoy burudani kama ambavyo tumesikia. Ungependa tukuonyeshe eneo gani jingine ambalo linafuata? Endelea kuwa nasi BMG Online TV. Mimi naitwa JB Puzzle. Hadi wakati mwingine, kwa sasa niseme bye bye.
Mi naitwa Siwema 255, CEO wa 255 Store Mwanza. Kiukweli niwe tu muwazi, kuna vyakula na vyakula vyenye testi. Sato Sangara na vyakula vyenye testi, sio vyakula tu. Nadhani kwa Mwanza nzima na ukanda wake yote, kanda ya Ziwa, Sato Sangara wameweza kuumudu soko la chakula. Chakula kilikuwa ni kitamu sana na kina ladha. Hakuna chakula chochote ambacho unakipata hapa kisiwe na ladha. Chakula ni kitamu nyie. Yaani chakula kinaondoa stress, chakula kinakusahaulisha madeni. Acha kabisa. Watu wanatoka nyumbani kwao watupiki, tunakuja kula hapa. Noma, yani noma sana. Yaani kila kitu kina taste. Siwema 255 Store. Tuko tunapatikana Mwanza, mtaa wa Uhuru, jengo la CCM. Karibuni sana. Tuna deal sana sana na wadada, wanawake, tunauza vitu vya wanawake sana vingi tu. Yaani vyote vinavyohitajika kwa navyo mwanamke tunauza sisi. Yes. Inshallah.
BMG pamoja daima.